Kristo Yesu ni Bwana, ni Mwokozi wa maisha yangu. Leo ni siku njema ambayo Bwana amefanya kwa ajili yangu na kwa ajili yako. Lakini hongera wewe ambaye umeona heri uache yote alafu uingie nyumbani mwa Bwana umfanyie Bwana ibada. Mungu akubariki sana. Nasema Mungu akubariki sana. Yesu akawaambia wanafunzi wake, heri ninyi kundi dogo kuliko masomolo wengi, maana ninyi ndinyi Bwana amependa kuwapeni ufalme. Wewe ndiwe uliyekusudiwa leo upate kusikia lile ambalo Mungu anataka kusema na wewe, na wala usiangalie fulani hajaja, fulani kwa nini hajafika. Wewe ndio uliyekusudiwa na Bwana, na kwa sababu ulikusudiwa na Bwana, mwambie Bwana, niko hapa, sema nami. Jina la Bwana libarikiwe mno. Amina. Fungua pamoja nami sasa Biblia yako na diary yako. Kama una kalamu, kamata kalamu yako vizuri ili tuweze kwenda sawa sawa. Bwana asifiwe sana. Amen, amen. Amen. Hebu andika kichwa cha somo kinachosema toka katika mawazo ya kale ama ya zamani na ufanywe upya nia yako. Toka katika mawazo ya kale ama ya zamani, unaweza ukaweka zamani kwenye bracket, na ufanywe upya nia yako. Nimesimama mbele za wateule wako hawa Bwana, unayewajua kuliko ninavyowajua mimi. Ndio maana ukanipa ujumbe huu ili niulete kwao. Nami naomba Bwana ukaufikishe kama ulivyonipa kuuleta. Asante kwa ajili ya roho za watu wako zilizoko mahala hapa. Hizi ni roho za thamani sana machoni pako. Ndio sababu ulikufa kwa ajili yao, ukakubali kuimwaga damu yako, ukakubali kuharibu thamani ya uhai wako kwa ajili yao. Wabariki Bwana mchana wa leo, wabariki Bwana majira haya. Yuko mtu amekata tamaa yumkini, naomba neno lako Bwana mchana wa leo na siku ya leo likamwinue. Yuko mtu Bwana yumkini moyo wako umeinama, naomba mchana wa leo na siku ya leo Bwana kainue huo moyo. Yuko mtu yumkini Bwana, o raba shete riba kanda lebo sitirianda raba sete. Bwana Mungu wa neema na uzima amevunjika moyo kwa sababu mbalimbali, na hata kufika kwake leo ni kwa sababu tu Bwana Mungu hajui ni kwa nini amefika. Baba, una haja naye, kutana naye asubuhi ya leo. Rejesha matumaini aliyokufa ndani mwake, rejesha matumaini aliyopotea ndani mwake, mrejeshe nguvu tena na akaufanya upya sawa sawa na neno lako, katika jina la Yesu, amen. Amen. Andiko langu la utangulizi natoka katika kitabu cha Warumi sura ya 12 mstari wake wa kwanza mpaka wa pili. Warumi sura ya 12 mstari wa kwanza mpaka wa 10 mpaka wa pili. Natamani nisome kama ilivyoandikwa. Basi ndugu zangu, nawasihi kwa huruma zake Mungu, itoeni miili yenu iwe dhabihu iliyo hai, takatifu, ya kumpendeza Mungu, ndiyo ibada yenu yenye maana.
Wala msifuatishe namuna ya dunia hii, bali mgeuzwe kwa kufanywa upya nia zenu, mpate kujua hakika mapenzi ya Mungu yaliyo mema, ya kumpendeza na ukamilifu. Mwandishi wa kitabu hichi ni Mtume Paulo. Paulo anawaandikia Warumi waliokuwa wamemwamini Kristo Yesu huko Roma. Anawaandikia ili kushare upendo wa Kristo. Ukisoma sura hii imeanza na upole wenye kusii. Maandiko haya yameanza na upole wenye kusii, lakini uliofungwa na kifungo cha upendo. Jina la Bwana libarikiwe. Anasema basi ndugu zangu, anawataja kama ndugu, anawarecognize kama ndugu katika Kristo.
Amen.
Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Niseme kitu kimoja. Unapohitaji kupata moyo wa mtu yoyote yule, ni lazima umheshimu na umthamini kama ndugu.
Yes.
Hata kama ni mara ya kwanza mnakutana, mnapotaka kushare mambo ya kiungu, heshimu kwanza utu wake, thamini utu wake kwanza, alafu mpende.
Amen.
Ukishampenda, ukishaupata moyo wake, ni rahisi kupenyeza yale unayotaka ndani yake na yakapata nafasi.
Yes.
Shida tulio nayo ni moja. Sisi tunaosema Kristo Yesu ni Bwana Mwokozi wa maisha yetu, tunapowaona watu wasiotembea katika njia yetu, tunawaona ni wenye dhambi, na tunapowaona ni wenye dhambi, hata tunapowaendea hatuwaendei kama ndugu, hatuwaendei kama rafiki, tunawaendea kama maadui. Na kama tunawaendea kama maadui, ni ngumu kuipata mioyo yao, ni ngumu kuipata mioyo yao. Mtume Paulo anasema, basi ndugu zangu, nawasihi. Kusihi ni kubembeleza. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Kusihi ni kubembeleza, kushawishi mtu kwa hali ya upole. Anasema nawasihi kwa huruma zake Mungu. Manake anatanguliza usii wake unasukumwa na huruma ya kiungu ndani yake. Pasina kuwa na huruma ya kiungu huwezi kumpenda mtu. Pasina kuwa na huruma ya kimungu huwezi kumjali mtu. Pasina kuwa na huruma ya kimungu huwezi kumsogeza mtu karibu na wewe.
Kabisa.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Anawasihi, anawaambia nawasihi kwa huruma za Kristo. Kwa nini anawasihi kwa huruma za Kristo? Kuna kitu anataka kuwasilisha kwao. Kuna kitu anataka kukipeleka kwao, kitu kizuri, kitu cha thamani, kitu chenye mvuto, hazina iliyostirika, lakini ili kwamba aipeleke ile hazina na ipate nafasi kwao, lazima atangulize huruma za kiungu zikatengeneze moyo.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Alichotaka kukisema ni kitu kikubwa kwao. Unaweza ukawa na kitu kizuri cha kukifikisha kwa mtu, lakini namna unavyokiwasilisha anaweza akakikataa kwa sababu tu ya mawasilisho yako kwake. Bwana asifiwe sana. Jina la Bwana lipewe sifa. Paulo anataka kuwasilisha kitu kizuri kwa ndugu hawa waliomwamini Kristo walioko Rumi. Anataka kuwasilisha nini? Anataka kuambia basi ndugu zangu, na wasihi kwa huruma zake Mungu, itoeni mili yenu iliyo hai. Anataka waitoe mili yao.
Yes.
Anataka waitoe mili yao iwe dhabihu iliyo hai mbele za Mungu. Kutoa mwili Si jambo la kawaida. Mtu yuko tayari atoe fedha zake, lakini hayuko tayari kuutoa mwili. Kwa Paulo anawaambia na kwa huruma zake Kristo, itoweni miili yenu iwe dhabihu iliyo hai. Dhabihu ni sadaka ya kuteketezwa iliyokuwa inahusianisha damu. Bwana asifiwe sana. Dhabihu ni sadaka ya kuteketezwa iliyokuwa inahusianisha damu, yaani lazima iwe na kimiminika kinachoitwa damu. Kwa anawaambia itoweni miili yenu kuwa dhabihu iliyo hai. Maanake dhabihu hii si dhabihu itakayochinjwa, si dhabihu itakayokufa, ni dhabihu itakayokuwa imekufa katika mambo ya mwili, lakini dhabihu itakayokuwa hai katika mambo ya rohoni. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa anataka hawa watu waitoe miili yao, kwa sababu wamekwisha kutoa roho zao, wamekwisha kumwamini Kristo. Anataka waitoe na miili yao, maanake wakubali miili yao kuwa hekalu la Mungu, wakubali miili yao Mungu aitumie. Kwa nini? Kwa sababu sisi si mali yetu wenyewe, sisi ni mali ya Kristo. Hata vile tulivyo navyo si mali yetu wenyewe, ni mali ya Mungu. Jina la Bwana libarikiwe. Anaambia itoeni miili yenu iwe dhabihu iliyo hai mbele za Mungu, na isiwe dhabihu iliyo hai tu. Kuna neno anaiongezea hapa, takatifu, yenye kumpendeza Mungu. Itoeni miili yenu iwe dhabihu, dhabihu iliyo hai, tena iwe takatifu, na si takatifu tu, yenye kumpendeza Mungu. Manake yenye kumfurahisha Mungu, yenye kumfanya Mungu afurahie. Nataka nikuulize swali, wewe ni dhabihu inayompendeza Mungu? Wewe ni dhabihu inayomfurahisha Mungu? Wewe ni dhabihu takatifu? Wewe ni dhabihu iliyo hai? Jina la Bwana libarikiwe sana. Paulo anataka tufanyike dhabihu takatifu mbele za Mungu yenye kumpendeza Mungu. Maisha yetu, mwenendo wetu, tabia zetu zimpendeze Mungu. Tabia za mtu zinatoka ndani, zinakuwa reflected nje. Kinacho reflect tabia ni mwili. Jina la Bwana lipewe sifa. Kwa ni lazima tukubali kama Wakristo kuitoa miili yetu. Iko faida ya kutoa mwili, nitakwambia. Bwana asifiwe sana. Anasema iwe dhabihu iliyo hai, takatifu na yenye kumpendeza Mungu. Unaposikia takatifu, takatifu ni kitu kisichokuwa na taka. Ndio maana inaitwa takatifu, ni kitu kisichokuwa na taka wala doa. Kwa anataka tuishi maisha matakatifu yasiyokuwa na waa wala doa, yasiyokuwa na taka. Anasema hiyo ndiyo ibada yenye maana na yenye kumpendeza Mungu. Ibada inaanzia rohoni, inakuja kuthibitishwa katika mwili. Kwani hapa tumekusanyika, ni nani anaiona roho? Hatuoni roho, tunaona mwili. Unapofanya tendo la kuabudu, si tunaona mwili. Kwa ibada inaanzia rohoni, inakuja kuthibitika, kuonekana katika mwili. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana lipewe sifa. Anasema iwe ibada iliyo dhabihu iliyo hai, takatifu, yenye kupendeza. Ndiyo ibada yenye maana, ndiyo ibada yenye kutoa mwili, si kutoa mwili uungue, si kutoa mwili ufe. Kutoa mwili ni kukubali mwili wako utumike au utumiwe na Bwana. Ni kukubali mwili wako uwe ibada. Ni kukubali mwili Wako uwe sehemu ya dhabihu katika ibada. Hakuna ibada isiyokuwa na sadaka, hakuna ibada isiyokuwa na dhabihu. Kwa sababu wewe moyo wako ndio unaoabudu, moyo wako ndio unaomtukuza Bwana, mwili wako unakuwa ni sadaka au dhabihu iliyo hai machoni pa Mungu. Maanake Mungu anapotaka uache vitu mambo yako ukusanyike katika kusanyiko ambalo litahusianisha ibada, uwe tayari. Uwe tayari. Bwana asifiwe. Anasema ndio ibada yenye maana. Anasema wala msifuatishe. Hivi mistari miwili niliyoisoma ina sehemu kuu mbili ambazo Paulo alikuwa anataka kuziwasilisha kwa Warumi. Sehemu ya kwanza ameanza na kusihi, lakini pia kulikuwa na wasilisho aliyokuwa anataka kuliwasilisha. Baada ya wasilisho ana katazo. Baada ya kuwasilisha kuna katazo. Katazo anasema wala msifuatishe namna ya dunia hii. Unapokuwa umekubali kutoa mwili wako kuwa dhabihu iliyo hai mbele za Mungu na kuwa takatifu na yenye kumpendeza Mungu, ikageuka kuwa ibada safi yenye maana. Badala yake sasa, baada ya kufanya hayo yote, anaweka katazo, anasema mkiisha kuwa hivyo msifuatishe namna ya dunia hii. Msifuatishe nini? Namna ya dunia hii. Anawaambia msifuatishe namna ya dunia hii. Mara nyingi tumeokoka, lakini bado tuna mambo ya dunia tunayafuatisha. Namna dunia inavyoishi, namna dunia inavyoenenda, ndivyo na sisi tunataka tuishi hivyo hivyo. Namna dunia inavyokwenda na mwondoko wake, na sisi tuliokoka tunataka tuende na mwondoko wa dunia. Mwondoko wa kanisa la Kristo na mwondoko wa dunia ni vitu viwili tofauti. Kristo anasema katika Wakorinto, hakuna ulinganifu kati ya Kristo na Beliali. Beliali ni mwabudu sanamu, tafsiri yake. Kwa hakuna ulinganifu au ushirika kati ya Kristo na Beliali. Sikiliza nikwambie hivi, hakuna ulinganifu kati ya namna ya dunia na namna ya Kristo. Leo badala yake, leo dunia ndio inaligeuza kanisa badala ya kanisa kuigeuza dunia. Mitindo ya duniani ndio yanayoingia kanisani na watu wa kanisani ndio wanaopokea. Leo ukiingia duniani ukaingia na kanisani, tofauti ni kidogo sana. Kwa nini? Kanisa limekubali kufuatisha namna ya dunia hii. Kristo Mungu atusaidie sana. Jina la Bwana libarikiwe. Anasema msifatishwe namna ya dunia hii, bali anawapa na cha kufanya, anawakataza, alafu anawapa na namna ya kuenenda. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe sana. Anasema msifatishe namna ya dunia hii, bali mgeuzwe. Come on, haleluya. Neno kugeuzwa si kugeuka. Kugeuzwa manake ni lazima. Unalazimishwa kugeuzwa vile usivyotaka wewe. Njoo kijana wangu. Nenda hivi. Kijana huyu uelekeo wake ni huko, ila mimi namgeuza asielekee kule, aelekee huko. Huko ndo kugeuzwa. Hajageuka kwa hiari yake, ila amegeuzwa. Kuna Biblia imesema mgeuzwe na kufanywa upya nia zenu. Nia haiwezi kufanywa upya kama mtu hajageuka. Kama mtu hajakubali kugeuka, hawezi kufanywa upya nia yake. Utakuwa unasema Yesu ni Bwana, kanisani utaingia, lakini utakuwa hujafanywa upya nia yako. Musa alipoyaona maono pale jangwani, wakati kijiti kinateketea kama moto, alisema tazama nitageuka niyaona haya maono ni ya namna gani. Wakati Musa anageuka, ndipo alipoisikia sauti ya Mungu.
Lakini wakati anatembea anaendelea kuchunga kundi la Yethro, hakuisikia sauti ya Mungu, pamoja na kuona kijiti kinawaka moto lakini hakiteketei. Lakini alipokubali kugeuka ili atazame, Mungu akamwambia Musa, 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 mimi ni Mungu, niko hapa. Huwezi kujua upana wa Kristo, huwezi kumjua Mungu kwa viwango, huwezi kukubali kutoa mwili wako kwa dhabihu kama hujageuzwa na kufanywa upya nia yenu, nia yako. Anasema mgeuzwe, mgeuzwe kwa kufanywa upya nia zenu. Tafsiri yake ni kwamba kwa kufanyiwa mabadiliko kwenye nia, kwa kufanyiwa mageuzi kwenye nia. Maana wazungu wanasema lazima tufanyiwe modification. Karabasetenimo. Lazima tukubali mioyo yetu ifanyiwe mageuzi. Lazima tukubali mioyo yetu ibadilishwe kutoka katika mtindo wa kale, kutoka katika mtazamo wa kale, kutoka katika nia ya zamani, alafu tukageuzwe na kufatisha nia ya Kristo. Sema mgeuzwe na kufanywa upya nia zenu. Nia ni nini? Nia ni nini? Mnisaidie. Nia. Biblia hapa ya Kiswahili imetumia nia, lakini Biblia ya Kiingereza imetumia mind. Mind. Mind ni nini? Nia ni nini? Nia inaweza kuwa ni matakwa. Nia ni matamanio. Lakini mind kwa lugha nyingine inaweza kuwa ni ufahamu. Jina la Bwana libarikiwe. Anasema kugeuzwa nia zenu, ufahamu wenu, mawazo yenu, matakwa yenu lazima yageuzwe na kufanywa upya. Kitu kinachofanywa upya maana yake ni kimechoka au kimepoteza mvuto. Watu wanafanya renovation ili kitu kiwe na mvuto tena. Kwa ni lazima moyo pia ufanyiwe renovation, nia ifanyiwe renovation ili iwe na mvuto machoni pa Bwana. Kinachoharibu renovation, kinachoharibu mvuto wa moyo ni matendo ya dhambi, ni kuzoelea wokovu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Vinaweza kuwa sababu ya kuharibu mvuto wa moyo machoni pa Mungu. Nazungumza na watu waliomwamini Kristo Yesu hapa, wala sizungumze na watu ambao hawajamwamini Kristo. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa anasema mgeuzwe na kufanywa upya nia zenu. Nia ikifanywa upya, nini matokeo kwako? Anasema hivi, na kufanywa upya nia zenu mpate kujua hakika mapenzi ya Mungu. Nia yako au moyo wako au huwezi kujua hakika mapenzi ya Mungu ni yapi kama nia yako haijageuzwa na kufanywa upya. Kusudi la kufanywa upya nia au kugeuzwa moyo ni kujua hakika mapenzi ya Mungu ni yapi. Unaweza kuwa umeokoka, unakwenda kanisani, lakini hujui mapenzi ya Mungu kwako ni yapi. Na unaweza kuwa na miaka mingi umevaa vazi la Kristo, lakini bado hujui mapenzi ya Mungu kwako ni yapi. Kwa ni vizuri kujua mapenzi ya Mungu kwako ni yapi. Ni vizuri kujua ni kwa nini umeokoka, ni kwa nini umemwamini Kristo Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Jina la Bwana libarikiwe. Anasema faida ya kugeuzwa nia ni ili kujua mapenzi ya Mungu ni yapi. Halo, ni ili kujua hakika. Neno hakika maana yake bila shaka. Jina la Bwana libarikiwe. Kujua hakika mapenzi ya Mungu.
Wokovu wako. Unahitaji Mungu akurejeshee furaha ya wokovu. Wokovu sio mzigo, wokovu sio tabu, wokovu sio karaha, wokovu ni pumziko, wokovu ni raha, wokovu ni furaha, kwani tumeondolewa kutoka katika mateso ya Ibilisi, tumeondolewa kutoka katika laana za dhambi, tumeondolewa kutoka katika laana za ukoo, tumeondolewa kutoka katika miungu ya mababu, tumegeuzwa na kufanyika kuwa wana wa Mungu warithio pamoja na Kristo. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Kuyajua mapenzi ya Mungu yaliyo mema, na uzima wa milele ndio huu, wakujue wewe Mungu wa kweli na Yesu Kristo uliyemtuma. Tunahitaji kumjua Mungu katika maisha yetu. Tunahitaji kumjua Mungu katika maisha yetu ya kila siku. Kwa nini unajua tunaanguka na kuinuka? Ni kwa sababu hatujataka kumjua Mungu na hatujataka kujua Mungu ni nani kwenye maisha yetu. Kwani tunakuwa wazivu hata katika ibada, tunakuwa wavivu hata katika kumtumikia Mungu. Hatujaiona thamani ya Mungu kwenye mioyo yetu, hatujaiona thamani ya Mungu kwenye maisha yetu. Tumemchukulia Mungu wa kawaida. Ndio maana kuna Mungu wakati mwingine unaweza ukamlinganisha na vitu vyako unavyovifanya, ukaona vitu vyako vina thamani kuliko Mungu. Unasema nitapostpone mambo ya Mungu, alafu nitafanya mambo yangu, alafu baadaye nitafanya mambo ya Mungu. Nisikilize, hujajua thamani ya Mungu kwenye maisha yako. Hujajua Mungu ni nani kwako. Laiti ungejua Mungu ni nani kwako, usingempa nafasi ya pili. Usingempa nafasi ya pili Mungu. Jina la Bwana libarikiwe. Tunahitaji kumjua Mungu. Asubuhi mchungaji aliongea kwenye Sunday School akasema, mjue sana Mungu ili uwe na amani, na hapo ndipo mema yatakapokujia. Kuna siri katika kumjua Mungu, na Biblia inasema hivi, wana amani nyingi waipendao sheria ya Bwana, wala hawana la kuwakwaza. Nisikilize, wewe kama ni mtu wa kukwazika mara zote, hujamjua Mungu. Wewe kama ni mtu wa kuambiwa kitu tu unasusa, hujamjua Mungu bado. Wana amani waijuao sheria ya Bwana, wala hawana la kuwakwaza. Petro aliambiwa na Yesu, rudi nyuma shetani, kwa sababu huyawazi yaliyo ya Mungu. Ni neno gumu sana kumwambia mfuasi wako wewe ni shetani. Lingelikuwa ni neno la kumkwaza Paulo, akarudi nyuma pale pale, lakini Petro hakukubali kurudi nyuma, hakukubali kurudi nyuma, wala hakurudi nyuma. Aliendelea na Yesu kwa bidii. Alijua kilichomo ndani ya Yesu ndicho anachokitaka. Haleluya. Sijajua kama unataka kilichomo ndani ya Yesu. Sijajua kama unataka kilichoko ndani ya Yesu ukirithi. Sijajua kama kilichoko ndani ya Yesu ndicho unachokitafuta. Kama ungelikuwa unakitafuta kilichoko ndani ya Yesu, usingelikuwa ni mtu wa kukata tamaa, usingelikuwa ni mtu wa kuvunjika moyo, ungelikuwa ni mtu wa kusonga mbele. Sikiliza niseme kitu kimoja, hili sio mimi wala nani, limenijia sasa hivi. Sikiliza, hauko hapa kwa ajili ya mchungaji, hauko hapa kwa ajili ya mchungaji, uko hapa kwa ajili ya Mungu. Na wala usimwone mchungaji ni kikwazo. Wao muone Mungu ndiye aliyekuleta hapa, na baraka zako ziko kwa Mungu, na mafanikio yako yako kwa Mungu. Aliyekuokoa sio mchungaji, aliyekuokoa ni Mungu. Na kama unakuja hapa kwa ajili ya mchungaji, umepotea. Njoo hapa kwa ajili ya Mungu, ili mawazo ya Mungu yanayopita kwa mchungaji yafike kwako, halafu ukafikie baraka za Mungu zilizokusudiwa juu ya maisha yako. Jina la Bwana libarikiwe. Kumjua Mungu. Kumjua Mungu. Tunahitaji kumjua Mungu. Tunahitaji kugeuzwa. Geuka katika mambo yako. Mambo gani yanakuzinga? Mambo gani yameukamata moyo wako? Paulo anasema hivi, nayahesabu mambo yote kuwa kama mavi, nayaona mambo yote yaliyokuwa faida kwangu kuwa hasara kwa ajili ya uzuri ulio katika Kristo. Paulo anaona uzuri ulio katika Kristo. It's very, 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 very important kuliko mambo yake, kuliko vitu vyenye faida. Ni kweli kuna mambo yana faida kwako, lakini Mungu akiyaona anaona yanakucheleweshea muda. Ni kweli yako mambo yanakupa faida, lakini Mungu akiona anaona kama yanakupa hasara ya moyo. Halo, jina la Bwana libarikiwe.
Maisha yako, mwenendo wako vinampendeza Mungu? Vinampendeza Mungu? Geuka leo. Acha kufuatisha namna ya dunia hii. Binti, acha kufuatisha namna ya dunia hii. Hatima ya dunia hii ina mahala pake, na hatima ya wana wa Mungu wana mahala pake. Acha kufuatisha namna ya dunia hii. Kijana, acha kufuatisha namna ya dunia hii. Kuwa wewe. Kuwa wewe. Ishi maisha ya uhalisia ya Ukristo. Acha kuwa na mavazi mawili. Vua vazi moja, vaa moja. Kubali kuonyesha identity yako ni ipi. Onyesha utambulisho wako ni upi. Huwezi kuwa na utambulisho wa mahali pawili. Utambulisho wa duniani wewe, utambulisho wa mbinguni ni wewe. Kuwa na utambulisho wa aina moja ili watu wakikuona wakusome wewe ni mwenda wapi. Bwana tusaidie sana. Jina la Bwana lipewe sifa. Kwa kiwango kikubwa maisha yetu yametawaliwa na vile tunavyofikiri ama kuwaza. Kwa kiwango kikubwa. Ndio maana Biblia kichwa changu kinasema toka katika mawazo ya kale na kufanya upya nia yako. Jina la Bwana libarikiwe. Wakorintho wa pili sura ya 10 mstari wa 4 na wa 5. Wakorintho wa pili sura ya 10 mstari wa 4 na wa 5, Biblia inasema kwa maana Wakorintho wa pili sura ya Wakorintho wa pili
Mstari wa 4 tasoma maandiko anasema, maana silaha za vita mabano, maana silaha za vita vyetu si za mwili, bali zina uweza katika Mungu hata kuangusha ngome mabano. Mstari wa 5, tukiangusha mawazo na kila kitu kilichoinuka kijiinuacho juu ya elimu ya Mungu, na tukiteka nyara kila fikra ipate kumtii Kristo.
andiko somo letu linasema toa katika mawazo ya kale na kufanya upya nia yako. Hapa Biblia imesema kwa maana silaha za vita vyetu si za mwili.
Yes.
Silaha za vita vyetu si za mwili.
Yes.
Silaha zetu ni zipi? Waefeso sura ya 6 mstari wa 10. Kushindana kwetu sisi angalia Waefeso 6:10. Maana ingawa tunaenenda katika mwili, lakini silaha zetu zina nguvu, zina uwezo katika Mungu hata kuangusha ngome. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Waefeso 6.
Efeso 6:10, hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana na katika uweza wa nguvu zake.
Hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana na katika uweza wa nguvu zake.
Vaeni silaha zote.
Vaeni silaha zote. Hizi ndizo silaha zetu tunapokuwa tunaenda katika mwili, lakini silaha zetu zina uwezo wa kuangusha kila ngome. Ni silaha zipi hizo?
Anasema vaeni silaha zote za Mungu,
Vaeni silaha zote za Mungu, sio za mwanadamu.
zote za Mungu, mpate kuweza kuzipinga hila za shetani.
Pate kuweza kuzipinga ila za shetani. Huwezi kuzipinga ila za shetani kama hujavaa silaha za Mungu. Hila za shetani wakati mwingine haziji tu kwa jinsi ya rohoni. Hila za shetani wakati mwingine haziwezi kutoka mbali. Hila za shetani wakati mwingine zinaanzia kwenye ufahamu wako. Halo, jina la Bwana libarikiwe.
Halo. Amen.
Muweze kuzipinga hila za shetani. Mawazo mabaya yanayotoka katika ufahamu wako ni hila za shetani.
Mawazo mabaya yanayotoka katika fikra zako ni hila za shetani. So unahitaji kupigana vita ya ndani kwa ndani kabla hujapigana vita ya nje.
Amen.
Lazima ukubali kushinda fikra zinazokutesa mwenyewe na mawazo yanayokuharibu mwenyewe kabla hujahamia upande wa pili. Twende mtu wa Mungu.
Kwa maana kushindana kwetu sisi
Kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama.
si juu ya damu na nyama,
Anapozungumza si juu ya damu na nyama, maana si kwa wanadamu wa jinsi ya mwili.
Amen.
Kushindana kwetu sisi si kwa wanadamu wa jinsi ya mwili. Ni bali
Bali juu ya falme na mamlaka.
taratibu, bali juu ya falme na mamlaka. Ukisikia falme, maana yake ni utawala, ni enzi, na hakuna ufalme usiokuwa na jeshi ama mamlaka.
Yes.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen. Amen.
Anapozungumza ufalme, maana yake ni serikali. Kwa kushindana kwetu sisi ni juu ya falme na mamlaka. Mamlaka ni utawala, na utawala huu ni upi? Si utawala wa jinsi ya mwili. Katika ulimwengu wa roho, kama vile Mungu ana mpango, ana mpangilio katika serikali yake, shetani naye ana mpangilio katika serikali yake. Twende baba.
Anasema juu ya wakuu wa giza hili.
Juu ya wakuu wa giza hili. Nisikilize, katika nchi yetu kuna wakuu wa wilaya, kuna wakuu wa mikoa, kuna wakuu wa kata na kijiji na kadhalika.
Yes.
Kwa hata katika ulimwengu wa roho wako wakuu wa giza wanaotawala giza, alafu pia nao wana maassistant wao.
Yes. Jina la Yesu. Juu ya majeshi ya pepo wabaya.
Juu ya majeshi ya pepo wabaya. Nimekwambia, ukisikia majeshi ya pepo wabaya, maana yake kuna vikosi. Kuna kikosi cha anga, kuna kikosi cha ardhini, kuna kikosi cha majini na kadhalika. Hao wote ni majeshi ya pepo wabaya, lakini kazi yake ipo hii. Kazi ya majeshi ya pepo wabaya ni kumzuru mteule wa Bwana ili asifikie lengo la Kristo aliloitiwa. Kwa kuwa tuna Mungu mwenye nguvu, silaha zetu zina uwezo wa kuangusha ngome.
Katika
Tuna uwezo katika Mungu wa kuangusha ngome na kila fikra ijiinuayo kinyume na elimu ya Kristo.
ngome.
Sasa inawezekana fikra zako zikawa kinyume na Mungu. Inawezekana fikra zako mwenyewe zikawa zinapingana na wewe. Kila ukitaka kuona thamani ya Mungu kwenye maisha yako, fikra zako zikwambia Mungu wapi?
Yes.
Walianzaga kumwabudu wangapi? Na wangapi wamefika wapi? Wewe leo tangu umeanza kumwamini Mungu umepata nini? Umefanikiwa nini? Sikiliza nikwambie, adui wa kwanza ni fikra zako zinazokupinga usikate mwendo kuifikia meza ya thawabu. Halo, jina la Bwana libarikiwe.
Hello. Amen.
Tuendelee pale, mtumishi wa Bwana.
Maandiko yanasema katika ulimwengu wa roho.
Katika ulimwengu wa roho, si katika ulimwengu wa mwili. Haya majeshi haya akti katika ulimwengu wa mwili, yana akti katika ulimwengu wa roho, lakini matokeo yake yanaonekana katika mwili.
Yes.
Yako magonjwa yanaonekana katika mwili, lakini yaliasisiwa katika ulimwengu wa roho. Yanakwenda kuleta matatizo katika mwili, lakini asili yake ni katika ulimwengu wa roho. Pepo alitendi kazi katika ulimwengu wa mwili, lakini inapompagaa mtu, matokeo yake yanakuwa yanaonekana katika ulimwengu wa mwili, anaanza kuteseka katika mwili. Halo, Bwana Yesu asifiwe.
Hello. Amen.
Kwa hiyo anasema silaha zetu zina uwezo wa kuangusha ngome na kila fikra ijiinuayo kinyume na elimu ya Kristo, na kila fikra ijiinuayo kinyume na elimu ya Kristo. Halo, Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Kwa vile tunaishi maisha yetu mara nyingi sana yanaashiria au yana reflect tunachokifikiria na tunachokiwaza.
Kujionya mwenyewe. Ni nani aliwahi kujionya mwenyewe? Nani aliwahi kujionya mwenyewe? Hakuna mtu atajionya mwenyewe. Hakuna mtu atajisahihisha mwenyewe. Hakuna mtu atajifundisha mwenyewe. Halo, Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini Mtume Paulo anasema lazima tupinge mawazo yasiyofaa au kufanya upya nia zetu? Wakorintho wa pili 11 mstari wa 1. Huu wimbo tusome kwa sababu mawazo yetu ama nia zetu zisizotokana na Mungu zinaweza kutupelekea kutenda dhambi au kutokufika pale Mungu anataka tufike.
Amen.
Mawazo yako ama nia yako vinaweza vikakufanya ukamkosea Mungu, lakini mbali na kumkosea Mungu vinaweza vikakufanya usifike pale unataka kufika.
Amen.
Kwa nini? Mawazo yako yanaweza kuwa kizuizi cha wewe kupenya. Mawazo yako yanapomwekea mipaka Mungu inakuwa ni kizuizi cha wewe kufikia baraka au kufikia kwenye kusudi la Mungu analotaka wewe ufikie.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Na wakati mwingine yanaweza yakakufanya usiendelee na utumishi wako ama na wokovu wako. Kwa nini? Utaanza kuyatengenezea logic. Na ukianza kutengeneza logic kwenye mambo ya Mungu, umeanza kufeli. Kwa nini? Mambo ya Mungu hayana logic. Mambo ya Mungu ni kama upuuzi. Ndio maana nasema hivi, hekima ya dunia hii ni upumbavu mbele za Mungu, lakini upumbavu wa Mungu ni hekima ya dunia. Kwa ukianza kutengeneza logic, kwa nini naenda ibadani kila siku? Kwa nini naenda ibadani Jumatano? Kwa nini naenda ibadani Ijumaa? Kwa nini naenda ibadani Jumapili? Kwa nini kila siku? Kwa nini Mungu haoni kwamba tuna mahitaji? Sikiliza, unaanza kujitengenezea hatia yako mwenyewe bila kujua. Yesu siku moja alikuwa na mama yake na ndugu zake, wamekwenda kusalimia. Wakati wanarudi nyumbani, Yesu akachepuka. Aliporudi hekaluni, ndugu zake na mama yake wakaanza kumtafuta, maana hakuwaaga. Walikuwa wanasafiri wanaenda na bwana mkubwa. Wakati wanaenda kenye sijui kalikuwa kanaenda hivi, wao wanaenda hivi, kenye kanarudi hivi, wao wanakapita kanarudi nyuma, kenye kanarudi nyuma, wao wanaenda tu wanapiga story, wanapiga story, wanaongea. Karibu walipoona wamekaacha hapo, hawakaoni, kakapenya kakapenya hapo, kakarudi hekaluni. Kamerudi hekaluni, kameanza kanabishana na wakuu wa dini, kanabishana nao kwa hoja. Wanaona huyu mtoto mbona ana mambo ya ajabu, hatujawahi kuona, mbona anajibu kwa hekima isiyokuwa kawaida. So wakati yuko mle hekaluni, wamemfuatilia wanarudi, wanamkuta pale hekaluni. Wanamuuliza Yesu, mbona unakutoka hivi mwanetu? Tunakutafuta siku nzima. Kwa nini? Akawaambia, hamjui, hamkujua imenipasa kuwemo nyumbani mwa Baba yangu siku zote? Hamkujua imenipasa kuwemo nyumbani mwa Baba yangu siku zote? Sikiliza, ukiona wewe unaanza kuona kanisani ni mahali ambapo umekosa cha kufanya na unakwenda kanisani, una shida. Bwana asifiwe. Ujue kabisa kwamba bado nia yako haijafanywa upya, nia yako haijatengenezwa. Hello. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Unaweza kuwa unaishi maisha ya Kristo Yesu, lakini bado wewe ni mtumwa. Kwa nini? Fikra zako zinaonekana kwenye mikono ya Wako watu ambao wanafikiri hawawezi chochote kwa sababu ya kutokutoka tu kwenye mawazo ya ndani. Mawazo Na mawazo ya familia zao, walikotoka, mila zao, koo zao, tabia zao, historia zao. Ameokoka lakini anasema ukoo wetu una 1, 2, 3, na ni lazima tupate mambo ya mila na koo zetu. Kaokoka huyo, bado amefungwa kwenye mawazo, bado amefungwa kwenye fikra. Ni kweli amempokea Yesu Kristo, lakini bado mambo ya kale na mawazo ya jangwani yanamtesa. Halo, jina la Bwana libarikiwe sana. Na kwa sababu bado wao katika mitazamo ya kale, hata walipokuja kwa Yesu hawajaacha mitazamo yao. Bado wameingia kanisani na mawazo ya kushindwa, bado wameingia kanisani na mawazo ya miungu, bado wameingia kanisani na mawazo saidizi ya koo zao. Yes, naweza nikajua katika koo zetu labda kuna mitambiko na makataba tulifanya. Unapookoka na kumwamini Yesu Kristo, hutakiwi kutembea na hiyo mitazamo tena. Unatakiwa utembee na mtazamo wa kwamba nilikuwa mwenye dhambi, sasa mimi si mwenye dhambi. Nilikuwa nimefungwa na dini, sasa sijafungwa na dini, nimefungwa na Kristo Yesu. Yuko mtu mmoja kwenye Biblia alikutana na Yesu. Alipokutana na Yesu, Yesu akamponya. Alikuwa kipofu. Akamwambia nenda kajionyeshe kwa makuhani. Kaenda kujionyesha kule, wakamuuliza, wewe tunajua tangu kuzaliwa wewe ulikuwa kipofu na wazazi wako ni hawa. Wazazi wake wakaitwa wakamuuliza, hebu tuambie huyu mwanenu imekuwa kuwaje akaona? Wakasema, sisi wenyewe sababu ya yeye kuona hatujui, sisi wenyewe tunashangaa, muulizeni yeye huyu hapa. Lakini waliogopa kutoa majibu sahihi kwa sababu ya kuogopa kutengwa na dini. Wako watu mmeokoka, mnampenda Yesu, lakini bado mioyoni mna dini, hamjageuzwa bado nia zenu na kufanywa upya. Wakamwendea yeye, hebu tuambie bwana, imekuwa kuwaje? Akasema nimekutana na mwamba mmoja akaniponya, akachukua tope akapaka kwenye panga la baina akanawa, alafu kajionyesha kwa makuhani, hivi unavyoniona ndivyo nilivyo. Sema hapana, na ilikuwa Sabato. Akamwambia hapana, haiwezekani, ponyo siku ya Sabato, huyo mtu ni mwenye dhambi, haiwezekani akaiharibu Sabato. Kijana akamwambia, sikiliza, najua mtu akiwa ni mwenye dhambi Mungu amsikii, nanyi mwawezaje kusema yule ni mwenye dhambi? Wakamwambia, wewe unaanza kutufundisha sisi wakati umezaliwa tunakuona, leo na unaweza kutufundisha sisi? Akasema, kwani na nyinyi mnataka kumwamini? Wakamfukuza akatoka zake. Kakutana na Yesu lakini hamjui Yesu ni nani. Inawezekana uko hapo umeokoka lakini hujui Yesu ni nani. Na kwa sababu hujui Yesu ni nani, ndio maana unaishi hivyo ulivyo. Kaenda anatembea akakutana na Yesu. Yesu akamuuliza, bana, vipi, unamjua yule mtu? Yaani hapa amekufundisha fundisha kwani yuko wapi muendee? Akasema unayesema naye ndiye. Akasema usiniambie ni wewe, hebu niongoze sana nikamwone. Jina la Bwana libarikiwe sana. Haleluya. Kwa unaweza kuwa umeokoka lakini bado umefungwa na mila. Ukienda nyumbani utafikiri unafikiri inakuwaje, unaishi mila vile vile, lakini badilika. Bwana Yesu atusaidie sana. Wako watu, narudia tena, wanafikiri hawawezi kufanya chochote kwa sababu ufahamu wao au fikra zao zinawaambia hawawezi. Wangapi wanafikiri Kuna watu wanafikiri kwamba hawawezi kufanya chochote. Kwa nini? Fikra zimekuambia huwezi kufanya chochote. Ngoja nikwambie kitu kimoja. Failure ya kwanza inaanzia ndani. Kushindwa kwa mtu kunaanza kwenye mawazo yake mwenyewe.
Kufanikiwa kwa mtu kunaanza kwenye mawazo yake mwenyewe. Unaweza ukaishi maisha ya kitajiri lakini huna hata mia. Ndani mwako fikra zako kwamba iko siku nitatoboa. Lakini unaweza ukaishi maisha ya kimasikini hata kama una hela. Hapa fikra. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna watu fikra zinawaambia kabisa hawawezi chochote. Hawawezi chochote. Hata wakisema tunahitaji kutumikia Mungu kuimba, wanajiona wao hawawezi, hawawezi, hawawezi. Wanaona wao si sehemu ya hicho kinachofanyika. Kwa nini? Kwa sababu fikra ama ufahamu wao umewaambia hivyo. Na kwa sababu hiyo hata wakifanya chochote hakiwezi kufanikiwa. Hakiwezi kufanikiwa. Piga picha mwenyewe. Kuna jambo ulishawahi kuambiwa kulifanya, lakini akilini ukajiambia ili hata kama nikifanya haliwezi kufanikiwa, na hata ulipolifanya halikufanikiwa kweli. Kwa nini? Ulishashindwa kabla hujalifanya, kwa sababu motive ya kulifanya kwa mafanikio inaanzia ndani. Inaanzia wapi? Ndani. Nguvu ya msukumo inatoka ndani, haitoki nje. Hata watu wakikwambia kitu kizuri, nguvu ya ndani ndiyo itakayopokea kile kitu kwa nguvu ya msukumo wa kutenda. Kama ndani hakuna msukumo wa kutenda, hata kama wangepushi vipi, haiwezi. Nikwambie kitu kimoja. Kama wewe unaishi maisha yasiyompendeza Mungu, hata mchungaji angehubiri hapa vipi, akaweka mahubiri ya kichwa, wewe ubadilike? Huwezi kubadilika. Kwa nini? Badiliko la mtu linaanza na mtu mwenyewe kutokea ndani. Badiliko la mtu linaanza na mtu mwenyewe kutoka ndani. Akijikinai, akajikataa katika yale anayofanya, akakubali kugeuka na kukubali kuwa mtu mpya, automatically atakuwa, wala mchungaji atatumia nguvu kubwa. Wala mchungaji atatumia nguvu kubwa. Hello. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa sababu hiyo kweli hata wakifanya chochote watashindwa. Ushindi unaanzia ndani. Unajua maneno watu wa Mungu, ushindi unaanzia ndani. Hata ukombozi unaanzia ndani. Hakuna ukombozi mzuri kama ukombozi wa kifikra. Ukikombolewa kifikra umekuwa mtu safi. Bwana asifiwe sana. Bwana apewe sifa. Kwa hata kama umesema mimi nataka kuanzisha biashara, nataka kuanza kufanya hichi, nataka sijui nirudi shule, kama ndani haujaanza kufanikiwa, hata ukienda huwezi kufanikiwa. Hata ukianzisha biashara haiwezi kustawi. Kwa nini? Kuna roho ya kuto, kuna hali ya kutokufanikiwa imefungwa kwenye fikra zako. Ni mpaka hapa ufunguke. Ndio maana watu waliofunguka kwenye fikra, hata kama akifanya jambo leo lisipofanikiwa, bado ile nguvu ya msukumo wa ndani ya kufanikiwa itamwambia songa mbele, itamwambia move on, you can do something. Lakini wale ambao walishafera za kwanza, nilijua hata nikifanya siwezi kufanikiwa, mimi sio wa kufanikiwa. Mimi kweli kanisa tunasema tunataka sisi tufanye nini? Sina hela ya kufanya hiyo. Mimi mwenyewe nahitaji mshahara, alafu nasema nitoe hela kufanya. Kwa nini? Unajihisi wewe huwezi kuwa sehemu ya mafanikio ya kanisa. Yaani huwezi kuwa sehemu ya kanisa kwa Nasema walishashindwa kwa sababu walishashindwa kabla hawajafanya. Jina la Bwana libarikiwe. Nimesema ushindi unaanzia ndani na ukombozi unaanzia kwenye fikra. Halo, Bwana asifiwe sana. Ukimuuliza hapa mchungaji, kabla hajakubali kuwa mtumishi, ndani penyewe palishamsukuma kwamba mimi nitakuwa mtumishi. Hata kama moyoni nje palikuwa panakataa, nje palikuwa panagoma, lakini ndani palisukuma, msukumo wa nje ukatii msukumo wa ndani. Lazima ukubali kuruhusu msukumo wa ndani usababishe msukumo wa nje kutii. Msukumo wa nje ukubali. Halo, jina la Bwana libarikiwe sana. Ipo siku moja Mungu akitupa nafasi nitakuja kufundisha kitu kinasema kujitofautisha. Halo, Bwana asifiwe sana. Nafikiri somo hili mchungaji sitalimaliza. Hapa nilipo bado kwenye utangulizi tu, sijafika kabisa kwenye kujitofautisha. Hivyo hutakiwi kuwaza kushindwa, mtu wa Mungu, katika jambo lolote, hata katika mambo ya kimungu. Hutakiwi kuwaza kushindwa. Ni kweli ulikuwa umemwomba Mungu kitu fulani, umeomba lakini hakijatokea. Hutakiwi kuwaza kushindwa. Omba mpaka kitokee. Na wakati unaomba usiombe ukihisi kwamba sijui itakuwa au haitakuwa. Omba ukijua itakuwa, hata kama sio leo. Mwambie ninachojua Mungu, wewe hujawahi kudanganya kwenye neno lako, ulisema ombeni lolote mtapewa. Na Yesu akasema hata sasa hamjaomba, ombeni ili furaha yenu ipate kuwa timilifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa usikubali kushindwa kwa namna yoyote ile. Vunja mawazo yako ya kushindwa toka ndani mwako. Halo? Na Biblia inasema na huku ndiko kushinda kuushindako ulimwengu, yani hiyo imani yetu. Imani haionekani, lakini ina nguvu ya kusababisha visivyoonekana vionekane. Na imani inatoka ndani. Kama ndani mwako hapajakubali, hata ufanyeje hapawezi kutokea. Halo, Bwana asifiwe sana. Imani ni mkono wa Mungu. Imani ni mkono wa kupokelea hitaji lako kwa Mungu. Imani ni mkono wa kusababisha kugusa mahali pasipogusika pagusike. Jina la Bwana libarikiwe sana. Jina la Mungu lipewe sifa. Amen. Utasoma mwenyewe Mathayo 5:25 na Wafalme wa Pili 7:3. Hapa tutakwenda kuwagusa wakoma. Wafalme wa Pili 7:3. Kulikuwa na wakoma wanne. Hawa wakoma wanne walikuwa wametengwa na jamii yao, wametengwa na koo zao, wametengwa na ndugu zao, wametengenezewa mahala pao huko. Lakini wakati wametengwa huko mjini kwao kulikuwa na njaa. Samaria kulikuwa na njaa. Njaa ikakumba nchi, watu wakawa wanakulana wao kwa wao, watu wakawa wanakula mavi ya njiwa. Nabii Elisha akamwendea mfalme akamwambia, sikiliza, kesho majira kama haya kipimo cha ngano kitauzwa kwa shayiri, kwa shekeli. Kipimo cha ngano na shayiri kitauzwa kwa shekeli. Yupo aliyekuwa anasimamia mambo ya mfalme, msimamizi wake akasema, jambo hili hata kama ingalikuwaje halitatokea. Umesikia sasa? Mtazamo wa mtu wa Mungu na mtazamo wa mtu asiye wa Mungu. Elisha anatazama matokeo kesho, alafu mtu asiye wa Mungu haioni kesho. Nisikilize, mtu wa Mungu mwenye mawazo yaliyobadilika, aliyetoka kwenye mawazo ya kale, huwa anaiona kesho yake hata kama haijafika. Huwa anaiona kesho yake hata kama haijafika. Na katika fikra na katika mtazamo anaanza kuishi kesho kabla hajaingia. Leo hii nataka niseme hivi, toka kwenye mawazo yako ya kale, anza kuiona kesho yako na anza kuishi kesho yako hata kabla hujaingia.
Kesho hakuna njaa. Kuanzia kesho watu wanakula. Mfalme anagoma na yule msimamizi wake wanakataa. Kwa nini? Wako katika mawazo ya kale, mawazo yao ni ya njaa, mawazo yao hayajui watatokaje kwenye njaa. Lakini Elia anajua kwamba kesho ni mwisho wa njaa. Elisha anawaambia kesho ni mwisho wa njaa. Biblia inasema kulikuwa na wakoma wanne. Wale wakoma wanne wakasema now enough is enough. Mtu mmoja ajiambia mwenyewe now enough is enough. Sasa yatosha, yatosha. Jiambie imetosha kwa katika mawazo ya kale. Jiambie imetosha katika mtazamo huo. Jiambie sasa nakwenda kupiga hatua za mtazamo mwingine tena. Hata kama umezaliwa katika familia maskini, maadamu umemwamini Yesu Kristo, Mungu kukugeuza kutoka katika batizo la umasikini na kuwa katika batizo la maisha mazuri, hajawahi kushindwa. Wale wakoma wanne wakakaa chini wakasema, tukikaa hapa tutakufa kwa njaa, kwa sababu support yetu ilikuwa inatoka mjini kwenye chakula, lakini mjini kuna njaa. Kwa kama mjini kuna njaa, hakuna support itakayotufika hapa. Matokeo yake tutakufa kwa njaa. Tuondoke zetu twende mjini, hata kama wakituua potelea kote, kwani hata tukikaa hapa tutakufa kwa njaa. Let's go guys, come on. Hallelujah. Wakachukua hatua. Kwa nini? Walivunja ngome zilizokuwa kichwani, wakajiona hatuwezi kukaa tena kwenye mateka haya, tutaondoka twende mjini. Ondoka leo kwenye mawazo yako, ingia mjini katika jina la Yesu. Wakatoka. Walipoanza kupiga hatua, Biblia inasema ya kwamba wale wasiowatarajia, wale wasiowategemea, wale wasiowafikiria ndio walisababisha chakula kipatikane. Rabasheterebobobobo. Walipopiga hatua, Biblia inasema Mungu akasikilizisha vishindo vyao kama vya mafalme wanne. Maana mkoma mmoja alibeba jeshi la mfalme mmoja, mkoma wa pili akabeba jeshi la mfalme wa pili, mkoma wa tatu akabeba jeshi la mfalme wa tatu, mkoma wa nne akabeba jeshi la mfalme wa nne. Bwana akasikilizisha vishindo vyao, wakaingia kambi ya Washami. Hey! Washami waliposikia vile vishindo wakasema, mfalme tunayepambana naye amechukua marafiki zake wanne, wamekuja kupigana nasi, watatumaliza, tuondoke kabla kuja pambazuka. Wakaondoka wakachukua nyara, wakasema hivi vitu vitatuchelewesha kufika, tunatupa kila kitu, tunaondoka. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Mtu aliyekubali kuhama, mtu aliyekubali kubadilika kifikra, Bwana anamtumia, Bwana anasababisha kupitia yeye. Bwana anataka sababisha kupitia yeye watu wajue ya kwamba kuna Mungu. Familia yako ijue, ukoo wako ujue, jamii yako ijue, hata kama ulidharaulika, hata kama ulikataliwa, hata kama ulitengwa, unapochukua hatua, Bwana atambatana na hatua za ufahamu wako. Maana Biblia inasema Mungu ana nguvu katika nguvu ya ufahamu, wala hamdharau mtu. Halo, Mungu ana nguvu katika nguvu ya ufahamu, wala hamdharau mtu. Wakoma wakaondoka, wakaingia kwenye kambi ya Washami. Wanatupa nini tulitupa kwa mtego, wasije kuwa wametutegatega wanadhani tuko ndani. Ingia ndani, ingia ndani. Walikuta chakula, wakasema good, hii ndio.
Onjeni muone ya kwamba Bwana ni mwema. Onjeni muone ya kwamba Bwana ni mwema. Mnanijua nilivyokuwa, lakini leo sivyo nilivyokuwa. Mnajua historia ya maisha yangu, lakini hatima yangu hamtaijua kamwe. Hatima yangu imekuwa mikononi mwa Bwana, na Bwana amenifanikisha, na Bwana amenifikisha hapa. Ninao wimbo wa kusema Bwana ni Ebeneza. Jina la Bwana libarikiwe sana. Wale wakoma wakafika mjini, wakawaambia habari njema, neno la Elisha likatimia, chakula kikauzwa kwa shekeri, watu wakapona na njaa. Jina la Bwana libarikiwe. Wewe ni msababishi, wewe ni msababishi, na kama wewe ni msababishi, simama usababishe, simama usababishe mambo yatokee, simama usababishe mambo yatokee katika jina la Yesu Kristo. Simama kwa miguu yako. Wakoma wanne walisababisha. Mchana wa leo wewe nasema ni msababishi. Ikiwa utakubali kubuvu, ikiwa utakubali kuhama toka kwenye hiyo kambi uliofungiwa, toka kwenye hiyo kambi ya kifikira uliofungiwa, kambi ya kutokuwa, kambi inayokuambia wewe huwezi kufanikiwa, kambi inayokuambia wewe ni wa hivi hivi. Sikiliza nikwambie, kataa kuwa wa hivi hivi, kataa kuwa wa kawaida, kwani ulioko ndani yako ni mkuu kuliko wa dunia hii. Oh, rababashete ribababashika rekotarabashika. Wakoma walisababisha, hata leo unaweza kusababisha, hata wewe unaweza kusababisha. Inua mikono yako juu, funika macho yako, sema Bwana Yesu, niko hapa, unanijua fikira zangu, hata mawazo yangu unayajua. Nimekuwa na mawazo ambayo Mungu yamenifanya kuwa hivi nilivyo. Nimekuwa na mawazo ambayo Bwana yamenifanya nizunguke mlima. Ngoja nikwambie hichi kitu Bwana amenisemesha tena. Wakati wana wa Israeli wanasafiri kutoka Misri kwenda Kanaani, walifika mlima Helbo. Walipofika mlima Helbo, wakawa wanauzunguka mlima. Akilini mwao wanajua wanasafiri, kumbe wanauzunguka mlima. Wanapoanzia ndipo wanapoishia. Mungu akamwambia Musa, sasa hawa walipouzunguka mlima huu yatosha, waambie wageuka wakaiendee njia nitakayowaelekeza. Unaweza ukajiona unapiga hatua, kumbe uko pale pale. Unaweza ukajiona unafanya biashara, kumbe uko pale pale, hakuna unachofanikiwa. Unaweza ukajiona unafanya kazi, lakini uko pale pale, hakuna unachofanikiwa. Unazunguka mlima, ulipoanzia ndipo unapoishia. Asubuhi ya leo na mchana wa leo, Bwana anasema yatosha. Ulipozunguka huo mlima yatosha. Mwambie Mungu anamwambia Musa, mwambie wageuke. Asubuhi ya leo na mimi nasema geuka kutoka katika mawazo ya kale, geuka kutoka katika hisia mbaya, geuka kutoka katika mawazo ya kushindwa, geuka, mtazame Bwana. Biblia inasema yeye aliyeanzisha kazi njema ndani yenu ndiye atakayekamilisha. Bwana aliyeanzisha uzima na wokovu ndani mwako ndiye atakayeutimiliza. Bwana aliyeahidi ya kwamba sitakuacha wala sitakupungukia, atatembea na wewe, atakwenda na wewe, atafika na wewe katika jina la Yesu. Mwambie Bwana nifikishe, mwambie Bwana nifikishe kule nakotaka nifike. Bwana nifikishe kwenye hatima yangu. Usiache Bwana nizunguke mlima.
Usiniache Bwana, nizunguke mlima.
Usiache Bwana nizunguke mlima.
Usiniache Bwana, nizunguke mlima.
Yatosha Bwana nilivyozunguka mlima.
Yatosha Bwana, nilivyozunguka mlima.
Yatosha Bwana nilivyozunguka mlima.
Yatosha Bwana, nilivyozunguka mlima.
Ongoza hatua zangu sasa kwenye mafanikio yangu, kwenye baraka yangu, kwenye ushindi wangu, katika jina la Yesu.
Ongoza hatua zangu sasa kwenye mafanikio yangu, kwenye baraka yangu, ushindi wangu, katika jina la Yesu.
Ninakataa Bwana mawazo ya kushindwa ndani yangu.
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 Eh Bwana, nafanya upya fikra zangu kwa neno lako.
Ee Bwana, nafanya upya fikra zangu kwa neno lako.
Nafanya upya Bwana fikra zangu kwa neno lako, kwa jina la Yesu.
Nafanya upya Bwana fikra zangu kwa neno lako, kwa jina la Yesu.
Nia yangu ikafanywe upya, ikageuzwe kwa jina la Yesu, ukanielekeze kwenye mema yangu, ukanielekeze kwenye mema yangu kwa jina la Yesu.
Nia yangu ifanywe upya, ikageuzwe kwa jina la Yesu. Ukanielekeze mema yangu, ukanielekeze mema yangu kwa jina la Yesu.
Hebu tamka, tamka, tamka.
Baba, asante Yesu, asante.
Mwite Bwana, mwite Bwana, mwite Bwana, mwite Bwana, mwite Bwana.
Na wewe ni maombi yangu Bwana, katika jina la Yesu.
Raboshika rabashete ribo yanda rabasete ribo kota rabosete riba kanda rabasita.
Wewe ni Bwana,
Yatosha Bwana siku za mateso, yatosha Bwana siku za kuonewa, yatosha Bwana siku za kukandamizwa, yatosha Bwana siku za kuzunguka mlima.
Bwana, yatosha, yatosha.
Baba, katika jina la Yesu, yatosha e Bwana. Geuza sasa mitazamo yetu, geuza sasa nia zetu, geuza sasa fikra zetu, geuza sasa akili zetu. Ponya fahamu yetu Bwana, ponya akili zetu Bwana, tukujue wewe Bwana, tutembee na wewe Bwana, tukutukuze wewe Bwana, tukutukuze wewe Bwana, katika jina la Yesu Kristo. Ukakomeshe mateka Bwana, ukaondoe uteka Bwana, ukaondoe uteka Bwana, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Bwana, ponya ufahamu wako, Bwana, ponya fikra zako, Bwana, ponya mtazamo wako.
Yes.
I command you now. I command you now. In the mighty name of Jesus. Out from this congregation. Out in Jesus' name.
Yes.
Out in the name of Jesus. Robo Shata. Rimo Seke.
Yama shekete.
Kuria na Masata. Nasikia mtu anahitaji niombe kwa ajili yake. Pita mbele.
Yes.
Rako sakatalaba.
Yes.
Sendeni manoko talaba. Nasikia mtu anataka niombe kwa ajili yake. Njoo mbele.
Yama shekete.
Riabo. Riabo. Sakatalaba. Seketa. Sekemokota. Rikosika. Mguso wa Mungu kuguse. Nasema mguso wa Mungu kuguse. Mguso wa Mungu kuguse. Mguso wa Bwana kuguse. Rebo shata.
Ram.
Karabo shata. Roponika. Jesus. Rikos. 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 Rikos.
Yes.
Rababashaka. Kwa jina la Yesu. Bwana, hao wamepita kwako. Hao wamepita kwako. Wanataka wahudumie sasa. Wahudumie mwenyewe, ndio. Wahudumie. Wahudumie. Roho Bwana pita. Roho Bwana pita, wahudumie. Pita wahudumie, pita wahudumie. Ndio. Ndio, Roho Bwana anapita kuwahudumia. Roho Bwana anapita kuwahudumia. Roho Bwana anapita kuwagusa. Mtoto anakuachia. Mtoto anakuachia. Mtoto anakuachia. Vifungo vinakatika. Vifungo vinakatika kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Ndio. Ndio. Iko operation ya Roho wa Bwana. Iko operation ya Roho wa Bwana inapita. Can you touch the people? Can you touch the people? Can you deliver them? Can you set them free? Can you set them free? In the name of Jesus. Yes, it is capable. It is capable. Yes, yes. It is capable. I can see the Holy Ghost now. Touch in the name of Jesus. I. Toka. Toka in the name of Jesus. Toka. Achia. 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 Sema Mtakatifu. Nimefungua. Nimefungua. Nimesema lako haleluya huko kwa Yesu. Achia. Toka kabisa kabisa kabisa. In the name of Jesus. Out. Out. Toka kwa jina la Yesu. Toka. Haya. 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 Moto. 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 Toka kwa jina la Yesu. Achia afya yake. Achia kwa jina la Yesu Kristo. Mungu, achilia uzima. Achilia uzima. Achilia uzima. Achilia uzima. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Roho wa Bwana apite, akuguse, akuhudumie, akuhudumie. Tatizo lako akutane nalo. Tatizo lako akutane nalo. Uwe mzima, uwe mzima, uwe mzima, uwe mzima. Pokea uzima, pokea uzima katika jina la Yesu Kristo. Rabo seketa na mosoto riba kanta lakoto lobo sekerika rabako kota yana masete riba, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Funguka.